Ni askari wa Jeshi la Wananchi Tanzania wakiwasili katika kata ya Mlali, wilaya Mvomero, mkoani Morogoro. Hii ni mara baada ya kuwepo kwa taarifa kuwepo kwa vyuma vinavyofanana na mabomu. Lengo la askari hao ni kuja kuvichukua vyuma hivyo ili kuvifanyia uchunguzi. Mara baada ya kuwasili katika eneo hilo, kiongozi wa askari hao pamoja na mkuu wa wilaya Mvomero wanatoa tahadhari kwa wananchi kutoa ushirikiano pamoja na kuacha kuchukua vitu ambavyo havifahamu na kuviweka ndani kwao. Kutoka mkoani Morogoro, hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Jacob Sonyo.
Tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kujali usalama wa wananchi, kwa sababu tulikuwa na changamoto kubwa ya kila mara kuokotwa kwa mabomu kwenye maeneo yetu ambayo kimsingi wananchi walikuwa wanaishi nayo kama vyuma chakavu na wengine wakizani ni mali. Sasa lakini baada ya kutoa taarifa kwenye mamlaka yanakuja kugundulika kwamba ni mabomu na ni mabomu ambayo ni hatarishi. Lakini leo tunayo faraja kubwa kwamba serikali imekuja kuweka kambi, kuleta wanajeshi ambao ni wataalamu wa masuala ya mabomu ili kuweza kufanya uchunguzi kwenye eneo letu lote kwa ujumla, ili kuweza kuondoa mabomu yote ili yasije kuja kuleta athari ambazo zingeweza kuja kujitokeza mbeleni, kwa sababu wananchi walikuwa wanaishi nazo kama vyuma chakavu ambavyo havielewi. Mwingine anagongea jembe, mwingine ametunza ndani kama mali, anajua baadaye atakuja kuuza apate mali, jambo ambalo lilikuwa ni hatari sana kwa usalama wa raia na mali zao.
Kipekee naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan Daktari kwa namna ambavyo anaendelea kutuwezesha. Wote tumashahidi, uwezesho wa leo ni uwezesho wa kipekee sana, kwa sababu wananchi hawa wa tarafa ya Mlali, kijiji cha Mlali, lakini katika kitongoji cha Gudugudu wamekuwa na vitongoji vingine kama Pongwe na kadhalika, wamekuwa wakipitia changamoto kubwa sana ya kuokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni mabomu. Lakini tumekuwa tukipata changamoto ile kama serikali kwa zaidi ya mara tatu au mara nne mfululizo vyuma vinaokotwa. Lakini historia inaonyesha kuwa kila mwaka wamekuwa wakipata changamoto hii. Kwa hiyo kama serikali kupitia wenzetu JWTZ tulishirikiana nao kama serikali kwa maana ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, lakini wakapewa taarifa, ndio hao waliokuwa wanahusika kuviokota na kuvipasua, lakini hatimaye kuvilipua. Lakini hatimaye ikaonekana leo sasa wanakuja kufanya uchunguzi wa kina kuona kwamba ni kwa nini mara kwa mara wanaokota vyuma ambavyo vinasadikika kuwa ni bomu na kweli wakivilipua vinalipuka tena kwa mshindo mkubwa. Kwa hiyo ili kuendelea kulinda amani na usalama na kulinda wananchi wake, wa serikali imeona ilete wataalamu wa mabomu kutoka Pangawe na maeneo mengine. Hao ni jeshi la wananchi ambao watakuwepo hapa kwa siku kadhaa kuhakikisha wanafanya uchunguzi, wanapekua na kukagua maeneo yote yanayosadikika kwamba yana uwepo wa vyuma hivyo na hatimaye kuviteketeza pale watakapoona inafaa. Kwa hiyo mimi kipekee kama mkuu wa wilaya leo nina furaha sana na nimeshukuru sana serikali kwa namna hii, namna ambavyo leo tumekwenda kuondoa hii changamoto kubwa ambayo kimsingi kama mwenyekiti wa kamati ya usalama nilikuwa nakosa amani. Naendelea kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anatuwezesha. Huu ni uwezeshaji ambao hata wananchi wamekiri kwamba wanashangaa kwa sababu ni kilio cha muda mrefu, lakini leo kinakwenda kutatulika. Kwa hiyo nawashukuru sana na nitumie nafasi hii kuambia wananchi popote wanakoona vyuma vimetawanyika au vimekaa hawavielewi, basi wasiviguse, watoe taarifa katika ugeni huu uliokuja ili waweze kuvichunguza na hatimaye kuvilipua kama watagundua ni milipuko.
Labda kwa majina nijitambulishe kidogo. Kwa majina naitwa Captain Mbwani, nimetokea 120 Field Engineer Regiment, kwa maana regiment ya wahandisi wa medani, ambayo kwa paseli ni majukumu yake halisia ya kudili na milipuko na mabomu yote yanayotokea ndani ya nchi au nje ya nchi, kwa maana ya ukiwa operation mbalimbali nje ya nchi. Kwanza napenda nizungumze machache. Napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru wananchi wote mliojumuika hapa kupata nasaha fupi, elimu fupi kuhusu ya hii mabomu au milipuko mbalimbali inayotokea. Haya ni maelekezo ya wakuu wetu wa nchi, kwa maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan anatoa maelekezo mbalimbali, likiwa pamoja na hili Kuja kuwahudumia wananchi wa wilaya ya Mvomero. Tunaomba ushirikiano wenu na sisi tupo kwa ajili ya jukumu hili. Aidha, sambamba na yote yaliyozungumzwa na twaisi wangu hapa, lakini pia elimu mliopewa na twaisi ni muhimu sana kuizingatia. Kwa maana ya milipuko au mabomu ni kitu hatari sana. Ni kitu ambacho hakikupi chance kwenye maisha. Wanasema one mistake one goal. Si ndio? Ya, kwa hiyo kwa jinsi ilivyo uhatari wake na uongozi, kwa maana uongozi wa jeshi na serikali kwa ujumla, wakaona basi kuna umuhimu wa kuja kulifanyia kazi ili swala. Natumaini tutapata ushirikiano wa hali na mali ili kuweza kutatua ili tatizo ambalo linatukumba mara kwa mara. Members wengi kama tulivyosema ashakuja zaidi ya mara 6, lakini bado tatizo likiwa likitokea. Sasa tunaomba tusirudi tena kwa tatizo hili, turudi tena kwa tatizo lingine. Kwa maana kwamba tukipewa ushirikiano vizuri, basi sisi tupo, tuna vifaa, tuna explosive mbalimbali ambao tunaweza tukalipua hayo mabomu na vifaa vinavyofanana na bomu ili kuondokana na hili tatizo.